Okay, alright, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV jicho letu linakwenda kule East Africa, Afrika Mashariki. Tunaenda kuletea habari ya kule nchini Uganda. Uganda kumezuka kizaazaa kingine tena. Kumezua kizaazaa kingine, mashambulizi ya mabomu nchini Uganda yaibua wasiwasi. Haya ni mashambulizi ya mabomu kule nchini Uganda yazua wasiwasi. Ni wasiwasi gani? Hapa ni baada ya kisa kingine cha mlipuko wa bomu kimezidisha hofu na wasiwasi nchini Uganda licha ya serikali kuendelea kutoa hakikisho kwa watakabiliana na vitisho hivyo vinavyotajwa kuwa vya kigaidi. Kwa hiyo kisa kingine cha mlipuko wa bomu kimezidisha hofu na wasiwasi nchini Uganda licha ya serikali kuendelea kutoa hakikisho kuwa watakabiliana na vitisho hivyo vinavyotajwa kuwa ni vya kigaidi. Vifo vya abiria wawili jana wakati bomu lilipolipuka kwenye basi vinaleta mashaka ya usalama kama inavyoripotiwa na mwandishi wetu wa Ngosha TV kutoka huko nchini Kampala. Kulingana na taarifa za polisi, bomu hilo lililipuka mwendo wa saa 10 jioni kwenye basi lililokuwa likielekea kusini magharibi mwa nchi. Kwa hiyo kulingana na taarifa za polisi, bomu hilo lililipuka mwendo wa saa 10 jioni kwenye basi lililokuwa likielekea kusini magharibi mwa nchi. Abiria wawili walifariki papo papo huku 37 wakinusurika kifo kwa kupata majeraha. Hali hii imeibua wasiwasi miongoni mwa watu waliopanga kwenda safari, huko polisi ikiahidi kuchunguza madai ya kundi la kigaidi la ISIS kufanya mashambulizi haya Uganda. Idadi ya waliopoteza maisha yao katika muda wa siku mbili wamefika 4 sasa. Sasa raia wanachukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba wanaepuka na maeneo yenye misongamano ya watu. Kwa hiyo kwa upande wake serikali imepanga kutoa taarifa zaidi kuhusu hatua ambazo zinachukuliwa na kuepusha mashambulizi hayo kwa mabomu yanayodai ni vitendo vya makundi yaliyo na mafungamano na waasi wa ADF ambao wanaendesha mashambulizi dhidi ya raia nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi wakati wa kuunda na kuandaa ripoti hii, serikali ilikuwa imeahidi kutoa taarifa rasmi kuhusu shambulio hilo la pili. Kwa hiyo shambulio la kwanza lilitokea siku ya Jumamosi na sasa limetokea shambulio la pili huko nchini Uganda. Je, sasa hapa tujaribu kujikumbusha kwamba tukio la kwanza lenyewe, tukio la kwanza IS yadai kuhusika na shambulizi la bomu huko nchini Uganda. Katika tukio la kwanza kabisa, kundi la dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na shambulizi la bomu lililomuua mtu mmoja katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kundi hilo la itikadi kali limesema katika taarifa iliyochapishwa jana usiku kwenye chaneli ya Telegram inayohusishwa nalo. Kundi hilo lilisema baadhi ya wafuasi wake walifanya bomu katika baa ambayo wanachama na majasusi wa serikali ya Uganda walikuwa wanakusanyika mjini Kampala. Pia polisi jana, bomu hilo liliulenga mgahawa unaouzwa na nyama ya nguruwe viungani vya mji mkuu. Mlipuko huo ulimuua mhudumu wa kike mwenye umri wa miaka 20 na kuwajeruhi watu watatu, wawili wakiwa katika hali mbaya. Hivyo jeshi la polisi limesema zaidi Dalili zote zinaashiria lilikuwa na kitendo cha ugaidi wa ndani. Uchunguzi uliokusanywa ulionyesha kuwa wanaume watatu waliojifanya kuwa wateja waliweka mfuko wa plastiki chini ya meza na kuondoka muda mfupi kabla ya mlipuko. Kwa hiyo katika tukio la kwanza kabisa la mlipuko kule nchini Uganda, IS yadai kuhusika na shambulizi la bomu huko nchini Uganda, huku kundi la dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na shambulizi la bomu lililomuua mtu mmoja katika mji mkuu wa Uganda Kampala, hiyo siku ya Jumamosi majira ya usiku. Kwa hiyo kundi hilo la itikadi kali limesema katika taarifa iliyochapishwa jana usiku kwenye channel ya Telegram inayohusishwa nalo, kundi hilo limesema baadhi ya wafuasi wake walifyatua bomu katika baa ambayo wanachama na majasusi wa serikali ya Uganda walikuwa wanakusanyika mjini Kampala. Kwa hiyo polisi limesema jana bomu hilo liliulenga mgahawa unaouzwa nyama ya nguruwe viungani vya mji mkuu. Kwa hiyo mlipuko huo ulimuua mhudumu wa kike mwenye umri wa miaka 20 na kuwajeruhi watu watatu, wawili wakiwa katika hali mbaya. Kwa hiyo polisi nao wamesema dalili zote zinaashiria kilikuwa ni kitendo cha ugaidi wa ndani uchunguzi uliokusanywa ulionekana kuwa wanaume watatu waliojifanya kuwa wateja waliweka mfuko wa plastiki chini ya meza na kuondoka muda mfupi kabla ya mlipuko. Kwa hiyo hili ni tukio la kwanza. Kwa hiyo hofu yazidi kutanda kule nchini Kampala.